Wapelelezi wanachunguza uwezekano kwa mfanyabiashara wa Uholanzi Tob Cohen aliyetoweka aliuawa na kisha mwili wake kuteketezwa. Hii leo mahakama ya Kiambu imekubali ombi la maafisa wa polisi la kumzuia Sarah Wairimu mkewe Cohen kwa siku 12 zaidi ili kufanya uchunguzi.
Kisa cha kutoweka kwa mfanyabiashara kutoka Uholanzi Tob Cohen kimechukua mkondo mpya. Hii leo mahakama ya Kiambu imeamuru mkewe Tob, Sarah Wairimu Kamotho, azuiliwe kwa siku 12 zaidi ili uchunguzi kuhusu kutoweka kwa Cohen uendelee.
The applicant has demonstrated sufficient reasons to have the suspect detained in custody, and it is critical that the case that she be so detained for the period sought as the said investigations are carried out.
Wapelelezi sasa wanachunguza uwezekano kuwa Cohen aliuawa na kisha mwili wake kuteketezwa kama njia ya kupoteza ushahidi. Tayari maafisa wa uchunguzi wameelezea kuwa Cohen hakusafiri nje ya nchi. Sarah alikamatwa wiki jana pamoja na wafanyikazi wawili, ila wafanyikazi hao waliachiliwa na Sarah kuzuiliwa. Maafisa wa upelelezi wanasema mama huyo ndiye mshukiwa mkuu kwenye kisa cha kutoweka kwa bwanyenye huyo.
Sarah Cohen.
Awali Sarah alijitetea akisema kuwa mumewe alikuwa amepotea.
Heeft dat gedaan, niemand anders.
Tob Cohen alitoweka tarehe 19 mwezi wa Julai mwaka huu, huku washukiwa wengine wawili wanaodaiwa kuwa na ushawishi mkubwa wa kisiasa nchini wakichunguzwa kuhusu uhusiano wao na Sarah. Elphas Lagat, Runinga ya Citizen.